Lakini sisi kama mkoa tukaona kuna kila sababu ya kuiga kutembelea mule mule, yaani watoto wa mjini wanakwambia tukanata na biti zile zile za Mheshimiwa Rais. Hey! Wauguzi oye! Ndugu waandishi wa habari, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan katika maboresho yake kwenye sekta ya afya ambayo ameendelea kuyafanya, alielekeza kuundwa kwa timu maalum ya madaktari bingwa na wabobezi ambayo inajulikana kama timu ya madaktari wa Samia. Ni timu ya kitaifa ambayo inazunguka nchi nzima kupeleka na kurahisisha tiba za kibingwa na kibobezi kwenye taifa letu. Lakini sisi kama mkoa tukaona kuna kila sababu ya kuiga kutembelea mule mule, yaani watoto wa mjini wanakwambia tukanata na biti zile zile za Mheshimiwa Rais, yaani tukadumbukia mule mule na sisi tukajiongeza. Kama Mheshimiwa Rais ametoa vibali vya ajira na mkoani kwetu kuna madaktari bingwa kabisa wa magonjwa wako hapa, kwa nini sisi kama mkoa tusitengeneze timu ya ndani ya mkoa ambayo itafanya kazi na itasaidia sana kupunguza mzigo mkubwa kwa madaktari bingwa pale wanapokuja, yani msururu wa wagonjwa. Lakini pia itasaidia kuwaondolea stress wagonjwa ambao inabidi wasubiri mpaka mzunguko wa madaktari miezi 6 na kuendelea, wakati wanaendelea kuteseka na kusubiri tiba hiyo. Ndipo lilipokuja wazo la kuanzisha jambo hili. Kliniki ya kwanza tulizindua miezi 3 iliyopita nadhani kule Merelani, Simanjiro, kule Simanjiro, na ilifanya kazi kubwa sana, ilikuwa na mafanikio makubwa sana. Lakini mafanikio yale hayakuwa tu kwa wananchi wa mkoa wa Manyara. Kliniki ile tulitibia mpaka wananchi wa kutoka mikoa jirani, Arusha na Kilimanjaro. Kwa kuwa Tanzania yetu ni moja, umoja huu ambao tumeurithi kutoka kwa wazee wetu na viongozi wetu wanaotuongoza wameendelea kuimarisha na kuelekeza umoja huu na upendo huu, nasi kama mkoa kwa mikono miwili tutaendelea kuwapokea wenzetu kutoka kwenye mikoa mingine kwa ajili ya kuja kupata tiba ya kibingwa ndani ya mkoa wa kibingwa na kibabe kabisa, mkoa wa Manyara. Kwa hiyo tunawatangazia mikoa ya jirani, ile kliniki yetu pendwa ya mkoa wa Manyara imeanza tena. Tangu tarehe 17 tumeanza hapa rasmi na tunategemea kuimaliza tarehe 21. Lakini habari njema ndugu wananchi, naomba niwaambie tangu tarehe 17, yani juzi mpaka leo, madaktari bingwa hawa ambao wengine hatujawaona hapa wako ndani huku wakiendelea na tiba, wameshahudumia wagonjwa 420. Na wanaanza kazi asubuhi, madaktari hao hawana muda wa kumaliza kazi. Kwa hiyo inawezekana wanaanza asubuhi, wanamaliza kazi asubuhi. Cha msingi ni tunakanyaga kwenda kuhakikisha afya ya Mtanzania wa Manyara imeimarika. Lakini katika wagonjwa hawa 420 mpaka muda huu ninapoongea, nimejuzwa kwamba madaktari bingwa hawa wameshafanya operesheni kubwa za wagonjwa 10 na operesheni ndogo ndogo 5, na hivi ninavyoongea na nyinyi wako kwa chumba cha operesheni wanaendelea kuwatibia watu. Madaktari wetu oye!
Oye!
Ndugu zangu wananchi, unapoona nyumba imesimama imara, ujue kwamba kiongozi wa nyumba hiyo ndio imara zaidi. Kwa huduma hizi bora na kazi hizi bora ambazo zinafanywa ni uimara wa uongozi wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na rais wetu jemedari kabisa Daktari Samia Suluhu Hassan. Haya maono ambayo sisi tuna kopi kopi haya, original yake ni Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi tunapitia mule mule. Kwa hiyo tuendelee sana kumshukuru Mheshimiwa Rais, kumwombea na kumuomba Mwenyezi Mungu aendelee kumzidishia, kumpa hekima na maono ya kuendeleza taifa hili na kuweka maboresho mazuri katika kila sekta. Leo tunaongelea hapa mafanikio makubwa sana ya sekta ya afya. Tutazindua kliniki hii, lakini pamoja na uzinduzi wa kliniki hii, kama ambavyo daktari wa mkoa ameelezea, magonjwa ambayo yatatibika hapa ni maajabu kweli kweli. Kuna watu wanateseka huko na masikio na macho. Tuna madaktari bingwa hapa wa masikio na macho. Madaktari oye! Madaktari oye!
Oye!
Lakini pia katibu tawala hajawaambia, tunaye pia alipata tiba ya kibingwa kwenye kliniki ya kule. Wakina mama tupo, wakina mama wenzangu tupo. Daktari wetu bingwa kwa ajili ya wakina mama yuko hapa. Usiondoke hapa bila kupata madaktari bingwa hawa waweze kukutibia. Kwa hiyo ndugu zangu, kazi wanazofanya sio ndogo za kurekebisha miili yetu, maumbo yetu na vitu vingine tuweze kurudi kwenye uhalisia wetu wa kawaida. Na kwenye hili pia ningependa nikuombe dokta wa mkoa, kliniki inayokuja nadhani pia tushughulike pia na wagonjwa wa afya ya akili. Mtuletee wataalamu wa afya ya akili ili sisi wengine tukifika tupate tiba hizo, kwa sababu inawezekana tukawa tunajiona tuko sawasawa, kumbe akili oyo akili zimefanyaje? Mbona weo? Kwa hiyo mtuletee madaktari pia wa afya ya akili. Inawezekana kuna wengine tunadhani tunaumwa magonjwa, kumbe tunaumwa msongo wa mawazo. Tunahitaji kutibiwa na kuongeleshwa vizuri. Kuna wengine hapa tangu mwaka umeanza huu hajapata jirani yake kumwambia umependeza ama we ni mzuri sana, hatujapata. Huo nao ni ugonjwa. Kuna tiba ya sindano wala kidonge, tiba yake ni kusemeshwa. Jamani, mimi nawapenda sana. Jamani, mimi nakupenda wewe. Usije ukaenda kumwona daktari pale. Ndugu zangu, tunapoendelea kutoa huduma hizi za kibingwa katika mkoa wetu, naomba nisisitize umuhimu wa ushirikiano. Umuhimu wa ushirikiano ili tiba hizi ziweze kuwa na tija. Lakini pia umuhimu wa kupeana taarifa huko tunakorudi kwenye maeneo yetu. Twendeni tukatoe taarifa kwa wenzetu walioko huko. Magonjwa yanatibika kama yanawahi kupelekwa hospitali kwa wataalamu. Magonjwa yanatibika kama tunawahi kufanya vipimo, wataalamu wagundue shida iko wapi, uanze kupata matibabu. Magonjwa yanatibika kama tutaondoa imani potofu. Sasa turudi kwenye mambo ya kisasa kwamba hakuna ugonjwa wa kurogwa, magonjwa yanahitaji hospitali. Na sababu kubwa ya kliniki hii ya kuipeleka huko kwenye kila sehemu pia na sisi ni kujaribu kwenda kupeleka elimu hii kwa wananchi, kuondoa imani potofu. Usiweke mtoto ndani anayeumwa, mpeleke hospitali. Usikae ndani kwa kuwa tumbo lako limevimba, nenda hospitali. Tiba inapatikana hospitali. Bila kwenda hospitali tutadanganyana huko na tutakufa bila ya hatia yoyote. Naomba niwatoe hofu. Ni zile zile za matibabu ya kawaida, zile zile za matibabu ya kawaida tunayotibiwa. Kwa hiyo kama una kadi yako ya bima ya afya ni njema zaidi. Magonjwa yanayotibiwa na kadi yako ya bima ya afya ndio hayo hayo utakayotibiwa na madaktari bingwa. Na huo ndio uzuri wa kliniki hii. Kwa hiyo tusitiane hofu huko kwamba ninakwenda nitatibiwa fedha ni nyingi. Hakuna gharama kubwa, hakuna gharama zaidi. Gharama za matibabu ni zile zile ambazo ungetibiwa kama ungekuja jana kumwona dokta wa kawaida. Kwa hiyo mtaona namna gani ambavyo serikali imeendelea kurahisisha upatikanaji wa huduma, lakini pia kuondoa gharama kubwa kwenye huduma hizi.